Ndugu yangu, kama wewe pia hauko sawa, unaweza tu tuambia kama hauko sawa.
Yeah. Mimi niko sawa. Ama niende nimjaribu yeye mwenyewe saa hii. Kama sikutii mimba saa hii.
Mimba. Na wewe nikuulize, wewe ndio umeleta maneno unataka
Wewe. Wewe, wewe, wewe.
Hapana. Hapana.
kutukosanisha hapa hivi familia.
Hapana.
Wacha kunishika na hii.
Wewe.
Unasikia?
Auntie, auntie, usilete hasira zote kwangu.
Umeleta hivi vituko hapa hivi. Wewe ndio umeleta vituko hapo saa hizi.
Usilete.
Eh? Wewe ndio kulani.
Haya, anza.
Piga.
Wewe.
Piga.
Piga nguo.
Piga.
Wewe unajua naweza
We piga nguo.
Piga.
eh?
Pia mimi nipige.
Piga.
Naweza toa. Eh?
Piga. Kama mbaya ni mbaya.
Mbaya ni mbaya, sawa.
Piga.
Tuone nani?
Ah, ah,
Ah, nani mwenye atalani mwingine?
wewe funga.
Ah.
Hapana.
Mimi sitaki mambo mingi.
Mali imefikia.
Mimi ni shangazi yake.
Hapa.
Ndio inapatikana kwa hiyo simu.
Kwa hiyo simu ya dada yako Beatrice.
Sasa wewe maneno kama hayo wewe huwezi niambia mimi kama mzazi. Unanishutua na matoto maneno.
Mpaka nikuambie kwa maana mtoto ni yako.
Ndo tumekuita tukuelezee.
That's why nimekuita tukueleze. Mimi ningechinja mtoto yako saa hii. Mimi ni kwa maana nimeshughulika, nimespend pesa mingi.
Umenishutua sana na hiyo jambo. Dawa imetoka wapi?
Kwa shangazi.
Wewe hutaki huyu msichana.
Hapana.
Wewe huwezi chukua mtoto wangu atoke shule tena ufike hii mahali tena uanze kumsumbua.
Hapana. Kuna evidence.
Bwana ya mtoto wangu.
Unanitambua tu hivyo.
Sasa mtoto ni wako.
Hapana. Mtoto si wako.
Kama sio wangu wako, enda pima DNA. Mmenishangaza hiyo jambo sasa.
Wanakushika ni ushahidi tosha. Papa. Why defending them?
Why?
Leta, leta, leta.
Na umekula mali yangu.
Leta, mimi nataka kuona hiyo kitu.
Ama kama mnajuana mzee, sisi tujue venye mambo itakuwa, kwa sababu
Kama hiyo ndio uko yenu, huwa mnarudiana, uniambie saa hii.
tujue.
Hata andakana na chana na hii momo kasimu ngo.
Sisi hiyo maneno
Hey guys, welcome to Kituo Smart KE TV, the show number one in Kenya kwa udaku manzi. Mimi sina lingine na sina mbwembwe saa hizi cause mambo ni mengi, masendo machache. Nilidhani nikikuja huku nitapumzika, kumbe sio kupumzika tu. Bado kufanya tu kazi. Mwenye alisema kupumzika ni mbinguni kidogo, lakini bado utakuwa unacheza na malaika ama una dance na maangels huko basi. Hakukosea. Karibu ndugu yangu.
Asante sana.
kwa karibu sana.
Ulisema utaita mzee na uniite. Na saa hizi ushamuita ako hapa.
Ya.
Na kulingana venye mimi nikapata, mimi sitaki kuongea mambo mengi sababu venye tulikuwa hapa jana, maybe wewe nyinyi wenyewe mtajua mtaongea ni kwa sababu maybe mambo ya jana ya leo ni tofauti. Mzee, kwa asiye kujua tukuite nani?
Yes. Fred.
Uitwe Fred. Fred karibu.
Thank you.
Mr. Bramwell pia karibu.
Asante sana.
Mnaweza anza kuongeleshana kwenye mtaona kwendi vizuri nikapa kuuliza maswali.
Okay, sawa. Baba, ni vyema sana umefanya vizuri kukuja.
Yes. Ndio.
Kuna mambo ambayo yametokea hapa ambayo si mambo mzuri.
Mambo gani haya?
Mambo baba, nikikueleza hata unaweza shtuka ama hata upate tu hata pressure.
Kiache.
Baba, wewe unaelewa vizuri, mimi ni mtoto yako na nilioa mtoto yako.
Yes.
Yaani mimi ni kijana yako mkwe.
Ndio.
Ni mimi na Naomi tulikuwa tunapendana sana. Hata tangu primary tulikuwa marafiki, mambo na vya koko. Tukafika mahali tukapendana primary yote, secondary yote, tukafika mahali tukaoana.
Ndio.
Hata mambo ya kimila yote baba nilishughulikia vizuri. Nilikupea mahari vizuri. Mbuzi ya shangazi pia nikapeana, nikapea shangazi. Wewe mambo yako, hata kofia yako ya mzee, fimbo ya mzee, kabuti, si nilikupea baba?
Ndio.
Sasa huyu mtoto ambaye ni bibi yangu Naomi huyu, unaelewa pia maisha yake vizuri vile alikuwa na mimba. Hiyo mimba yake ilimsumbua sana.
Ndio.
Unaona? Hata mimi mwenyewe nilikuwa nagharamika. Unaona?
Ndio.
Kujifungua kwake kulikuwa na shida. Alifanyiwa operation. Alafu mimi nilishughulika, nikauza ng'ombe, nikauza shamba kwa ajili ya kujifungua kwake kuwe kuzuri. Baba, si ni hivyo?
Ndivyo.
Na kumbe baba, kitu ambacho kinaniuma, huyo mtoto ambaye alizaliwa, mtoto Stacy huyo, baba, kumbe si damu yangu.
Ai.
Si damu yangu kabisa.
Kai.
Mtoto Stacy ambaye nilikuwa naenzi, nampenda, hata nilimwekea jina la nyanya yangu, kumbe si mtoto yangu.
Are you sure she's not your...
That child is not my blood. Si damu yangu kabisa.
Ulijuaje?
Na shangazi ambaye pia nilikuwa nampenda, ambaye alikula mbuzi yangu na nilikuwa namtumia sukari, anajua hii mambo.
Hata alikuwa anapeana dawa huyu msichana anipee mimi ili mimi nikuwe nimefumbwa macho. Na kweli hiyo dawa hata imeniaffect sana, mimi naona hata mwili yangu ikifika saa 6 saa 7 mwili huwa inatetemeka. Kuna dawa huwa anampea ati ni dawa ya mgongo na tumbo, kumbe ni dawa ya kunifumba mi macho ili nijue mtoto ni wangu. Kumbe mtoto huyu msichana, huyu bibi yangu alizaa na ndugu yake ambaye ni mtoto wako.
Ngoja.
Kati ya watoto wako watatu.
Ngoja.
Baba, ngoja.
Umenishtua sana na hiyo jambo. Dawa imetoka wapi?
Kwa shangazi.
Wewe hutaki huyu msichana?
Hapana.
Wewe huwezi chukua mtoto wangu atoke shule tena ufike hii mahali tena uanze kumsumbua.
Kuna evidence, ujumbe ambao uko kwa simu na unaonyesha ya kwamba shangazi vile huwa wanaongea mambo na madawa ya kunifumba mi macho.
Hakuna.
Si unaona? Mimi niko na ushahidi kwa simu.
Nionyeshe huyo ushahidi.
Kuna ushahidi.
Ushahidi wenye uko kwa simu ya sister yako. Anaitwa Beatrice.
Anaitwa Beatrice.
Ushahidi ndio inapatikana kwa hiyo simu.
Kwa hiyo simu ya dada yako Beatrice.
Sasa wewe maneno kama hayo wewe huwezi niambia mimi kama mzazi. Unanishutua na matoto maneno.
Mpaka nikwambie kwa maana mtoto ni yako.
Ndo tumekuita tukuelezee.
That's why nimekuita tukueleze. Mimi ningechinja mtoto yako saa hii. Mimi ni kwa maana nimeshughulika, nimespend pesa mingi. Ningemuua. So saa hii ungenishtaki.
Wewe hata unastahili kwenda jela saa hii.
Mbona?
Mbona unarusha mtoto wangu kwa barabara saa hii?
Kwa ajili ya kitendo ambacho amenifanyia. Alinidanganya kwamba mtoto ni wangu, kumbe mtoto alizaa na ndugu yake.
Ndugu gani huyu?
Watoto wako mimi sijui.
Sema.
Kwa vijana wako watatu mmoja sasa.
Sasa ulijuaje ni nani?
Mimi sijui.
Tunataka tukuulize ndio tujue mambo.
Tunataka
Mimi siwezi jua hiyo. Wewe ndio unajua. Wewe ni
That's why nimekuambia pia wewe ujue.
Siwezi jua hiyo watoto yenye watoto wangu wanafanya. Mimi siwezi jua.
Na mzee wewe huwezi wajunga kama mzee mwenyewe.
Na wajunga aje? Watoto wakienda kutembea huko mimi najua.
Sasa wewe pia unafurahia kitendo kama hii?
Sasa wewe pia
Hakuna kitu. Hiyo ni aibu sana.
Unafurahia hii kitendo?
Sasa kama ni aibu, mbona tungejadiliana tujue ukweli inatoka wapi?
Sasa unajua wewe ni bibi yako.
Ni bibi yangu sawa.
Huyo ni mtoto wangu.
Na ambaye ni bibi yangu sawa, lakini mtoto ambaye alisema ni wangu si wangu, alizaa na ndugu yake.
Umeshapimako DNA?
Na kuambia ujumbe ambao uko kwa simu.
Ujumbe unaweza ona ujumbe kumbe damu ni yako.
Unadhihirisha kwamba Hapana.
Huwezi nishitua na maneno kama haya. Hiyo ni mbaya sana bwana. Unaweza sema hiyo
Shangazi anajua hii maneno yote. Shangazi Beatrice. Unaona? Yeye ndiye anaharibu nyumba yako.
Umenishangaza sana bwana. Msichana.
Kwa nini unatetea Beatrice huyu auntie na huyu mtoto yako?
Mimi chenye najua wewe ni bwana ya mtoto wangu.
Unanitambua tu hivyo?
Sasa mtoto ni wako.
Hapana. Mtoto si wangu.
Kama sio wangu wako, enda pima DNA. Umenishangaza hiyo jambo sana.
Mzee, mimi swali langu nauliza.
Yes.
Unatetea familia yako ama pia unataka kujua?
Nataka watoto wakae kwa amani. Sasa I'm balancing.
You are balancing.
Yes.
Na mbona hutaki tujue ukweli kupitia kwa huyu auntie anaitwa Beatrice, of which ni sister yako?
Sasa muita alete huyo ujumbe.
Alikuwa hapa na akarusha maneno ya matusi.
Mpaka ananitusi mimi kipara. Hii kipara, hii kipara, hii kipara.
Na kama hii kitu imetokea na hajakuambia, mbona hajakuambia?
Hajaniambia?
Sasa kumaanisha kuna kitu ana.
Sasa muite mimi niongee naye. Hajawahi niambia? Hajawahi niambia kitu kama hiyo. Umenishangaza sana.
Kuna kitu inafichwa.
Na in case hii kitu ipatikane kama iko, wewe kama mzazi mwenye watoto utaichukulia namna gani?
I'll just handle as nini a parent.
Aya tu, Auntie Beatrice amekuwa hapa ananitusi mimi kipara na ila hali hajakupigia hata simu akakueleza maneno yenye
Anakutusi kipara aje ni mkwe.
Ndio mimi nashangaa.
Mkwe kwako.
Sasa tunataka mpaka anasema huyu anakojoa kwa malazi.
Imagine.
Mpaka anasema nitakutolea nguo, anaanza kutoa nguo.
Ataka kunilaani mimi.
I'm very sorry for that. Muite akuje.
Wewe ndio unafaa kumuita, wewe muite.
Huyo ni dada yako, wewe ndio unafaa umuite.
Niite Beatrice akuje hapa.
Simu akuje.
Ita Beatrice akuje bwana.
Yeah, mzee ukiwa hivyo, sikiza mambo pande zote mbili.
Ananitusi mimi, ananitusi mimi kipara.
Yeah, ita Beatrice akuje hapa. Kama una credo mimi nitampigia na simu yangu.
Mpigie kwake akuje haraka.
Mbona nisaidie simu nyingine?
Hii upuzi ndio mimi sitaki kusikia hapa nani.
Kumbe mtoto si wangu baba. Just imagine. Na nimespendi pesa na pesa.
What I want to assure you, go and this DNA.
Ndio najua DNA is very expensive, lakini
But you do it. Mimi sitaki corruption.
Lakini mambo na madawa. Ujumbe uko kwa simu. Vile wanafanyanga hii mambo yote. Ujumbe uko kwa simu.
Kwamba kumbe huyu Naomi alizaa na ndugu yake mtoto, tunaona, na anajifanya huyu mtoto ni wangu, na ilhali mtoto si wangu.
unajua ujumbe, I'm very sorry for that. Wacha tusikie ujumbe sasa kutoka kwake.
Mzee.
Yes.
Hii mambo before tupigie Beatrice. Wewe mwenyewe kama mzee mwenye boma na tuambie tu ukweli. Umeisikia hii mambo?
Sijawahi sikia. This is the first time.
Na hujaiona watoto wakibehave hivi?
Ah, no, hakuna. Maybe ilikuwa tu mambo na kucheza cheza tu, mimi siwezi elewa.
Na mbona auntie anaruka kutusi huyu?
Na kama baba ni ukweli, wewe umekula mali yangu. Hii swala tutaichukuliaje? Unirudishie ng'ombe yangu.
Huyo ni bibi yako. Mtoto mmoja hawezi fanya huyo msichana atoke kwako.
Lakini mzee, according to you venye unasema, it's like you are supporting.
Mtoto mmoja.
No.
Ataongeza mwingine wa nje.
Hakuna.
Eh?
Ataongeza kama wewe mwenyewe umelala.
Unajua
sisi wanaume tunatoka kutafuta. Kama alifanya hii jambo, obvious anaweza tena rudia.
Kama alifanya hiyo jambo, alifanya kama hajakuja kwako, si ndio? Na bila alikuja kwako amewahi toka nje?
Mimi siwezi jua. Unaona?
Sasa wewe huwezi wekea mtoto wangu ati huwa anatembea nje.
Lakini mtoto ambaye alizaliwa si mtoto wangu.
Kumaanisha hata wewe hufanyi kazi. Sasa akitembea nje wewe hufanyi kazi.
Mimi huwa nafanya kazi vizuri.
Ufanye kazi mtoto atembee nje.
Mimi nilifanya kazi vizuri. Mimi hufanya kazi vizuri. Unaona? Na huyu mtoto.
So why are you worried?
Ujumbe ambao uko kwa simu ya dada yako, huyo Aunt Beatrice. Unaona? Mambo na madawa. Huwa anampea madawa ya kuja kunifumba mi macho ili mimi
Ulijuaje ni dawa ya kufumba wewe macho?
Wenyewe vile walikuwa wana nini, nakwambia kuna ujumbe kwa simu.
Hiyo ujumbe ndio mimi nataka nione.
Okay, sawa. Na ikikuwa hivyo?
Hiyo ni maandishi tu ameandika.
Na ikikuwa hivyo?
What I just want is DNA.
According to me venye mimi naona, wewe unaweza kuwa unajua hii mambo.
yes, Siwezi jua.
Huyu mzazi kama anajua hii mambo.
Kulingana venye unaongea ni kama una support. Lakini haya pia hatuwezi kujudge.
Unajua is my daughter.
Haujathibitisha. So kitu tukitaka kujua ukweli, mimi nitakwambia kitu kimoja. Before tupigie sister yako simu akuje. Akifika hapa, si ni mdogo wako?
Ndio.
Kuwa na condition. Mchukue hiyo simu, tuangalie ni message gani ziko kwa hiyo simu. Juu sisi alikataa kutupea simu.
Hakuna shida, wacha alete.
Tuangalie message zitapatikana kwa hiyo simu.
Message zinaweza kuwa, wanaweza ongea kwa hasira, waandike vitu kwa hasira.
Hawajaandika kwa hasira, ni kitu amemwambia, habari mzuri. Hiyo dawa, oh, wewe nao unapenda kunywa dawa yangu. Oh, mzee iko aje? Mwambie huyo mtoto, sijui angejua hivi hivi. Si ati ni vitu wametusiana, ni kitu wameongea conversation.
Conversation ambayo iko soft.
Sasa wewe umefuata hiyo kabisa.
Yeah. Hata hiyo kwa koti wanakushika, ni ushahidi tosha. Papa.
Yeah.
Why defending them?
Why?
Leta, leta, leta.
Umekula mali yangu.
Leta, mimi nataka kuona hiyo kitu.
Mnajuana mzee, sisi tujue venye mambo itakuwa.
Kama hiyo ndio ukoo yenu, huwa mnarudiana, uniambie saa hii.
Sisi
hata na hii momo
hiyo maneno kwetu hakuna.
Ni kama iko.
Wewe ndio unalala kwa kazi, hufanyi kazi.
Sasa kama yeye hafanyi kazi, brother yake nini, ndugu yake anawakilisha.
Sasa ndiye anajua kazi.
So wewe unasema anaweza ongeza mwingine?
Anayekuja akacomplain kwamba mimi sitekelezi.
Sijawahi sikia. Ndio nimesikia tu.
Hata nimezaa juzi watoto wako nje.
You see?
Unaona?
Wewe mwenyewe ndio unatembea hiyo ukiacha mtoto akikaa kwa baridi.
Mtoto ambaye amezaliwa huyo Stacy si wangu.
Bramwel, ongea na mzee. Kesi isikulalie tena.
Hapana. Huyu mzee hapana. Ni kama hii ukoo yao hii Maneno iko.
hakuna. Ukoo yetu hakuna kitu kama hiyo. Ruhusu hakuna kwetu.
Unaona?
Usiwekelee mtoto wangu.
Si ati nimemwekelea. Na tukipima DNA.
Tuende tupime DNA. Na ikiwa yako nitakufunga.
Sawa.
Nitakuweka ndani.
Sawa.
Sawa. Ati mkipima DNA ikose kuwa ya ukweli unamweka ndani.
Na alafu pia mimi ikiwa hivyo, pia mimi nakuweka ndani.
Sawa.
Na unarudisha mali yangu.
Sawa.
Hii mambo tunamalizia tu kotini.
Hakuna mchezo hapo.
Tumalizia tu kotini. Na baba, wacha nikwambie, kama mzazi, usidefend hii dada yako.
Utaharibu familia yako.
Pia wewe utajipata mahali pabaya. Papa nakhubolele sio munane. Batisi.
Nakubea.
Haya, ni ongea. Ongea, acha mimi nipige simu.
Piga simu akuje.
Na wewe ndio unaongea na yeye. Mimi nakupea simu uongee na yeye. Juu ni sister yako. Muite.
Mimi nimekuambia tu maandishi hainisaidii, nataka DNA.
Omwana wo Naomi, noti khole khalayi. Abele mwamurakho busa chilaini niye waka kumukunda kwosi. Eche wasalia bulayi, mwana akenda atondokha busa.
Omwana wase omumili uyu ne oche oloma ori omwana kaka chilaini.
Omwana akanga Kimiba.
Nalinda omwana wase bulayi sa, wanje khupia omwana sibili, wanje khuloma oli sinanu. Omwana keyakale khubela si?
Keyakalanga.
Chakwana.
Omung'unya omwana sana.
Shauri zenu.
Mibawe kemukhala, kemukhala, kemukhala.
Ong'unya omwana sakona silo ta.
Kanando kono omwana wase. Mbuka.
Hello.
Hello.
Oriena wase mukoko?
Bulayi yaya.
Ichakho ori kidogo khukachulekho.
Mwembe khuniye shughuli waya.
Icha ano kamakhuwa ko omwana khalayi kano khulomalomekho kidogo.
Mzee, ongea Kiswahili kwa watu wasikie. Ongea pia Kiswahili. Muite kwa Kiswahili watu wasikie.
Sawa, sawa, khaniche.
Kuja tuongee na maneno ya hii Naomi tuone.
Sawa, sawa.
Ati shughuli, ati shughuli. Kwa nani anakosa shughuli?
Yaani, mzee, yani hata unamuita with a polite way. It's pretending that something is not going. Hata sijakata. Yaani mzee unamuita chini, amejua sasa tuko hapa. Amejua anakuja kwa kesi.
Yes. Wacha akuje.
Nani mwenye anakosa shughuli? Na amekula mbuzi yangu.
Familia za
siku hizi. Alafu ananitusi mimi kipara.
Anakutusi.
Na hii kipara nilipewa na Mungu.
Hata mimi ati hii kipara ni ya umaskini. Hii kipara sijui ni ya
nini. Ati mimi nakojoa.
Kwani kuna kipara ya umasikini na ya utajiri?
Hivyo ndo aliongea. Sasa sisi hatujui mambo iko namna gani. Lakini mzee, haya mambo usipokuja kuyaangalia vizuri, yatakulalia.
Sasa itabidi tuongee tumalize, twende tukae chini nao, tujadiliane tuone.
Mimi niko nafukuza mtoto yako, aende azidi kulala na mandugu zake.
Bwana yako, bibi yako tena mfukuze.
Sawa. Wewe ukicheza.
Hey. Wewe hujui maana ya wanawake?
Najua. Lakini siwezi oa mwanamke ambaye alizaa na ndugu yake mtoto. Full stop.
Wewe umeshaoa, umelipa kila kitu.
Hata nyala chinafukulula.
Khakakho. Khakakho khubone.
Abone.
Sasa ajaribu.
Hii maneno hapana bwana. Lundi yenyekhana kimiba bakhole khakhisi. Sikila omwana oyo abona mwana oluswa. So abone. Huyo mtoto ni wa luswa.
Anajaribu kumaanisha luswa, huyu mtoto ako na laana. For those who don't understand this Chinese language, it is a Chinese language from Western region, yani huko upande wa Kenya, Western huko, Chinese language tunakaanga huko wa Chinese wako hapa. Anasema laana ndio luswa, kama haushikanishi kitu. Mimi leo nimekuwa translator wenu hapa, kama hatuna lingine, basi sisi ni nani tupinge? Ama uko na kitu ya kuongea mzee?
Sina kitu ya kuongea, nataka tu kuuliza sister yangu, nione hiyo ujumbe yenye iko kwa simu.
Na wewe mambo yako, uko na kitu ya kuongea?
Mengi sana.
Mambo, unaweza ongea kama uko naye, mimi sitaki kufungia nje. Uko naye ya kuongea saa hii?
Huyo shangazi akuje na hiyo simu, ujumbe ambao uko pale kwa simu, baba pia athibitishe. Alafu mbuzi yangu, kwa vile ndiye ameharibu nyumba yangu, akipea bibi yangu madawa ya kunifumba mi macho ili nijue mtoto ni wangu, na kumbe mtoto ni wa mkwasi yangu, kumbe mtoto ni wa ndugu yake. Hiyo maneno mimi, yani arudishe mbuzi yangu.
Haya. Mzee, uko sawa?
Niko sawa.
But kenye mimi nakwambia, huyo auntie ya huyu sister yako akifika hapa, muitishe simu. Utajua ukweli. Na kama hutaitisha simu, basi tutasema mko kimoja.
Ndaitisha simu, lakini nimesema huo ujumbe, siko sure na hiyo ujumbe.
My people.
Nataka DNA.
Nataka DNA.
Yes.
My people, mimi sina lingine, mimi nimesema asanteni sana, na maybe tupatane auntie akifika, na asipofika basi tutamalizia pale. Tukutane next time.